Shalom shalom, watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Bwana. Na Mungu leo amenipa neema, na neema ya leo ni kutaka kukufundisha. Topic inasema hivi kwamba ni nani aliye na baraka zako kwenye maisha yako? Ni nani? Utamjua vipi mtu aliyebeba baraka zako? Kila mwanadamu hapa duniani ana mtu au ana jambo au ana kitu kimebeba baraka zake. Mungu alipokuumba akakuweka hapa duniani, ameshaachilia baraka zote za rohoni na baraka zote za mwilini. Sasa ni wewe kuelewa, kujua, kufahamu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28 inazungumzia juu ya baraka ulizowekewa na Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo 12:2 na 3 pia Mungu anaelekeza. Sasa tusome kwenye kitabu hiki cha Yohana sura ya 6 mstari wa 44. Maandiko yanasema kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yesu anasema hakuna mtu anayeweza kwenda kwake isipokuwa amevutwa na Baba ili aje afufuliwe siku ya mwisho. Sasa leo nataka nikufundishe na nikuelekeze mambo ya msingi ya kujua ni nani amebeba baraka zako. Kwanza, aliyebeba baraka zako ina maana ni watu ambao watakuja kwenye maisha yako. Kuna watu leo tunawakataa baadhi ya watu, tunajitenga na baadhi ya watu, na muda mwingi hatujihusishi na watu. Lakini kumbuka, Mungu alipokuumba alikuumba pamoja na wanadamu wengine. Ni kweli inawezekana una safari yako na umekuja kwa mission maalum, lakini lazima ujue hakuna maono ya Mungu yanayoweza kujikamilisha yenyewe. Kumbuka hata Musa alipoitwa aliwahitaji wana wa Israeli kuwakomboa, kushirikiana nao. Joshua alihitaji watu, Daudi alihitaji watu, lakini pia na Sauli alihitaji watu, Samson alihitaji watu, Daniel alihitaji watu. Kwa hiyo lazima tujue system ya maisha ya mwanadamu hatujakamilika kama tumejitenga na watu. Kwa hiyo watu wale tunawahitaji, hata kama ni wafundishaji, hata kama ni viongozi, hata kama ni wanasiasa, hata kama ni wakulima, hata kama ni walimu, tunahitaji watu. Kwa hiyo kuna watu wamebeba baraka zako, na wengi huwa tunajikuta tunapishana nao, aidha kupitia maneno, kupitia kauli, kupitia muda mwingine kujitenga na watu au dharau. Sasa lazima tujifunze na kujua na kuelewa kwamba kila mwanadamu yeyote anayekuja kwenye maisha yako, jua amekuja kwa sababu maalum. Lazima ujue kwa kila mwanadamu anayekuja kwako kuna faida, kuna baraka ambazo Mungu anaweza kuzileta kwako, bila kujali ni mtu wa Mungu, si mtu wa Mungu. Tunamwona Farao hakuwa mtu wa Mungu, lakini amebeba baraka za Yusufu. Tunamwona Nebukadreza alikuwa ni mtu wa mataifa, lakini anakuja kubeba baraka za Daniel. Tumewaona watu wengi na tumewashuhudia watu wengi, lakini pia watu wengine pia wanaweza wao wa Mungu wabebe baraka zetu. Tunamwona Nabii Samuel akiwa ni baraka kwa Daudi hadi kuelekezwa na Mungu ili ampake mafuta. Kwa hiyo Mungu hakushuka mwenyewe ili kumbariki Daudi. Lakini pia tunaona Mungu hakushuka mwenyewe ili kuwaokoa wana wa Israeli, bali alimtuma Musa. Lakini pia lazima tujue, tuwe tayari kuwapokea wageni, kwa sababu kuna wengine pia wamebeba baraka zetu. Soma Waebrania 13:2. Lakini pia lazima tujue kwamba tunahitaji kumheshimu kila mtu anayekuja kwenye maisha yetu, maana huenda amebeba baraka zetu. Yohana 8:48 mpaka 49. Lakini pia lazima tuangalie, tujue, tuelewe, tufahamu. Soma kile kitabu cha Samueli 1:20 na amini 12:1 na 2, lakini pia Samueli wa pili 23 na 8. Lazima tukufikia hatua tujue, tufahamu, tuelewe kwamba kesho yako kuna watu wanaweza kusaidia kuifikia. Kwa hiyo leo usijisikie kwa sababu wewe leo ni tajiri, lakini hujui kesho ni nini kitatokea. Inawezekana unajiona leo ni mtenda dhambi, Unahisi haufai, lakini unapozidi kumwamini Mungu, ukamwamini mtumishi wa Mungu, anaweza kukusaidia kukuvusha sehemu fulani. Au inawezekana ni mtu ambaye umekata tamaa, inawezekana unamdharau mtu wako wa karibu, mtu ambaye unaishi naye, au ni jirani, au ni ndugu. Sasa dharau huwa zinatengeneza mipaka baina ya watu. Lakini ukisoma Isaya 60:4-7, tunaona Biblia inatuambia kwamba watakuja watu kutoka mbali, watatoka mashariki, watatoka magharibi, watatubeba, watabeba dhahabu kwa ajili ya jina la Bwana, kwa ajili yako wewe ambaye unamwamini Mungu. Unapokuwa umemwamini Mungu, jua watu wanaweza kutoka sehemu yoyote, hata wale matajiri, hata watu wasio matajiri, hata wale watu wa mataifa, wasio watu wa mataifa, wanaweza kubeba baraka zako. Lakini tunasoma Isaya 55:8, tunaona kwamba maisha ya mwanadamu, siri yako, mtazamo wako wa tofauti unaweza kukuletea matokeo. Kwa hiyo anza kutazama watu kwa namna ya tofauti. Acha kumhukumu kila mtu, acha kujitenga na watu, jifunze namna ya kuattract watu, kuishi na watu vizuri na kutoona mtu fulani kama si wa thamani kwa sasa. Kumbuka leo yule unayemdharau, huenda hujui kesho itakuwaje. Soma Samueli wa kwanza 2:8. Jua mtu aliye mnyonge leo, kesho anaweza atumike kama njia ya kukuinua. Kumbuka Mungu hupenda kuviinua vitu vinyonge na kuviheshimisha. Kwa hiyo basi, mheshimu kila mtu anayekuja kwenye maisha yako, kwa sababu kuna wakati fulani yule mtu atakuwa ni chanzo cha baraka yako na pia atakuheshimisha. Mungu akubariki, Mungu akupe neema ya kujua, kufahamu, kuelewa na kutembea katika njia ya kumheshimu kila mtu, kumwamini Mungu, kumshukuru Mungu kwa kila jambo na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Mimi nawapenda, usiache kuendelea kufuatilia mafundisho. Unahitaji maombezi, unahitaji kufunguliwa, unahitaji kubarikiwa, unahitaji kupata miujiza, ishara na maajabu, unahitaji kutembea katika nguvu ya Mungu kupita kawaida, unahitaji umuone Mungu kwenye maisha yako, unahitaji uwe mtakatifu, unahitaji uje kwenda mbinguni. Usiache kufika madhabahuni, tuko Mbezi, Kimara Korogwe, lakini pia unaweza ututafute mitandaoni. Mamilioni ya watu tunawaombea, hata kama uko mbali, Mungu hazuiliwi na umbali. Lakini pia unahitaji vitabu na ushauri, basi usiache kututafuta pia. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kupita kawaida. Thank you for watching.